Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji, tukiendelea na kipindi cha SemaNaCitizen hapa Nakuru. Pengine tu kabla nikurejeshe studioni kwa Mashirima pamoja na wageni wake, tunaye mzee mmoja hapa hivi akiweza tu kuchangia kwa mada hii ya leo, mada ile tuseme ni njia zipi ambazo wazee wa kale waliweza kutumia kuwaongelesha wale ambao wameathirika katika janga lolote liwe katika iwapo watu wengi wakiweza kufa kwa wakati mmoja katika jamii ya Gikuyu. Na huyu tuliye naye hapa hivi kwa jina James Ng'ethe ni mwenyekiti wa chama cha wazee wa Kikuyu Council of Elders, wale wanaosimamia masuala ya maombi katika jamii ya Agikuyu. Na moja kwa moja tu tunajiunga naye aweze tu kuzungumza nasi, atuambie pengine tu, ukianza kwa kujitaja, tuambie pengine hapo zamani kabla tuwe katika enzi hizi, iwapo mtu angefiwa au jamii ingeweza kufiwa kwa kupoteza watu, halaiki ya watu, vipi mngeweza kuzungumza kuhakikisha kwamba mmeweza kuwafariji na kuwaweze kwa hali ya kuwarudisha katika hali zao za kawaida?
Asante sana. Mimi naitwa James Ng'ethe na mimi ni chairman ya wazee wa mila ya maombi za mila za Wakikuyu ama wa Mount Kenya, na maneno yetu ni kuomba kukiwa na shida zozote, tunaenda pamoja kwa mlima Mount Kenya tunaomba, ama tunaenda kwa mti kama huu tumeketi chini yake Mugumo, ambao ndio church yetu ya Wakikuyu, na tukiketi tuombe Mungu, tulikuwa tunakubali, hata sasa tunakubali kwamba atatusikiza na atatutendea kile ambacho tunamuomba. Wacha nikujibu kusema kwamba maneno kwanza ya kifo katika mila zetu za Wakikuyu ni kitu kwa imeogopewa sana. Ati kwamba hata ukikufiwa na mtu yoyote kwako, hakuna watu wa kutoka nje, hata marafiki wako watakuja kukufajiri. Kwa sababu ilikuwa kunasemekana hivi, ukikuwa karibu na kifo kitakushika. Siku kushika ufe, utakuwa nacho kwa mwili wako na utafanya ukikuta kwa watu wengine nao utawampa kifo hicho. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni kuogopa kifo na kukaa mbali na kifo. Sasa vile watu walikuwa wanafanya ni hivi, kukiwa na kifo mingi, kifo kingi, hiyo ni kusema kuna sababu yoyote ya watu wakufe nyumba ile na nyumba ile ingine, kwa sababu labda kwa sababu ya ugonjwa, na kwa sababu hiyo ndio ilikuwa kitu ambacho kilikuwa kikubwa cha kuua watu, ni ugonjwa. Maneno ya kifo kama hicho sasa kilifanyika juzi, kama jana, siku hiyo ingine ni jana nafikiria, kama hiyo kifo kifanyika Ethiopia, hicho ni kifo cha siku hizi, kwa sababu ni kuhusu magari, ni kuhusu ndege ya gari za moshi. Ndio kuna kifo ambazo hazikukuwako siku hizo. Kwa hivyo mbeleni ni kifo ya ugonjwa. Kikifanyika, kitu ya kwanza ni wazee wanashikana, wanaenda chini ya mti ya mugumo, wanachinja mbuzi, wanaomba Mungu, kwa sababu walikuwa wamekubali ama wanafikiria kwamba ukiona kifo kinafanyika katika area moja, kifo kingi, ni kusema kwamba watu wamekasirisha Mungu. Kwa hivyo step ya kwanza ni kwenda kuomba msamaha kwa Mungu na kumuuliza akubali kumaliza hicho kifo. Kwa hivyo wazee walikuwa wanashikana pamoja, wanaenda chini ya huo mti, na si mtu yoyote, ni wale wazee wametolewa na jamii, wazee wa maombi, wazee wamemaliza shida zao za dunia, wamesema kwamba sasa of course uzee umewashika, na hawa wazee kazi yao kila wakati ni kuomba Mungu.
Na pengine tu kabla nikukate kidogo, tuambie iwapo wale ambao wamefiwa, wale ambao wamebaki, mlivipi, njia zipi mlikuwa mnawafariji, njia zipi mlikuwa mnatumia kuhakikisha kwamba mmezungumza nao kuweza kuwaliwaza tu waweze kutulia na kukubali hali ilivyo?
Sasa hicho ndio nilikuwa nilisema naye kwanza, hakukukuwako na mpango yoyote katika mila zetu za Wakikuyu za kwenda kufariji watu ambao wana kifo kwao nyumbani. Wale wale familia ndio wenyewe walikuwa wanashikana pamoja, wanaketi pamoja, wanaomba Mungu peke yao nyumbani yao. Kwa sababu nimekuambia hivi, haingewezekana jamii yoyote ama mtu yoyote kutoka nje ya hiyo nyumba ambao kuna kifo waingie kwa hiyo nyumba. Hata kwanza nyinyi wenyewe ambao mmeshika kifo, kwanza mzee akikufa ama mama akikufa, anazikwa na vijana wake peke yake. Hata members of the family wenyewe wanaiogopa. Kwa hivyo ilikuwa hao vijana wa mzee wanamchukua, wanampeleka msituni, wanamwekelea vile wanamwekelea pale, wanamwakishia moto, alafu wanamwacha hapo mpaka atakuliwa labda na wanyama ama vile ataenda. Lakini kitu ya muhimu ni kwamba hakuna mtu yoyote angetoka nje aje umfariji. Hii ni maneno ya siku hizi, ati mtu akikufa tunakaa kwake nyumbani karibu wiki mbili tukiiba, tukifanya nini. Hiyo maneno hakuna. Zamani hakukukuwako, ni watu, mtu na watu yake Na hiyo jamii ya hiyo nyumba ndio wanaketi pamoja, wanaomba Mungu wasiwe na tena shida ingine. Na kwa hiyo kwa nyinyi wenyewe mziki ama mtupe msituni. Kuzika kwanza ni maneno ya juzi juzi, lakini hata zamani kulikuwa na mzee, labda mzee ana ng'ombe mingi, mzee wa heshima. Huyo mzee alizikwa na vijana wake walichimba shimo kidogo, alafu akamfunika. Hayo.
Pengine tu kwa ajili ya muda, vile mlivyosikia, huyo ni mzee wa mila za kitamaduni za Kikuyu yule ambaye ni mwenyekiti wa kitaifa, akiweza tu kutuambia hali ilivyokuwa hapo zamani iwapo wangeweza kufiwa, akisema katika jamii ya Kikuyu hawangeweza kuwafariji au kuja kuwaombolezea pamoja, kwa sababu kwao walikuwa wanaogopa sana kifo. Iwapo wangesongewa, walidhamini kwamba pengine huenda kifo hicho au mkasa huu ungewafuata nyika nyumba pia. Kutoka jimbo la Nakuru, na kurudisha kwako Mashirima ukiwa studio, ukaendeleze mazungumzo kwako kazi.
Naam, asante sana Ivan Zasiba kwa kuweza kutupatia taswira ya jamii ya Wakikuyu kutoka kaunti ya Nakuru. Daktari Gitau, tamaduni mbalimbali zinasaidia ama pia zinakuwa kama kikwazo katika mtu kukabiliana na masikitiko? Maana kama yeye anasema walikuwa wanaogopa kifo, kwa hivyo hata hawataki kukaribia yule mtu ambaye anaomboleza.
Hata saa hii Wakikuyu wangali kuna safari, kuna mwendo. Ukiangalia kama Wajaluo na Waluhya, Wakisii kiasi, huwa hata wanaenda wanaguza mwili, wanauongelesha, wanasema hatuziki haraka, aende aseme goodbye pale nyumbani kama kuna nyumba hapa Nairobi, anapelekwa kanisa kama yeye ni mcha Mungu. Pia akienda nyumbani kunakuwa na ile nafasi ya kuhakikisha kweli hayupo. Lakini wengine wale hawataki hata kujiunganisha na hali ile ya kifo, unataka hata kuzika haraka. Na nikisema hivi sisemi Waislamu. Waislamu tutaelezewa na Daktari Riziki hapa. Ni vyema tujue hata kama hatutaki kuhusishwa na maiti, kwa sababu kwa Wakikuyu kwa mfano na Wamaasai ni mambo ya maiti hasa hawataki. Na umemsikia mzee akisema, wengine wanasema usikaribie fulani amefiwa, unaweza mkaribia pia akakuambukiza mambo ya kifo. Hayo tu ni mawazo ambao nasema kuna utafiti umefanywa ati nikikukaribia wewe manake umefiwa, mimi nitafiwa. Ni vyema tukajua pia kuna yale yanakwaza mtu kupona, hasa kuambia watu wasilie. Mtu akihisi kulia, wacha alie. Ili hali washauri watakuwa, na kama hawana, nataka kuambia jamii, si lazima usome kama mimi. Kuwepo pale, unaangalia mwenye karibu anazirai, kuwa karibu. Mwenye naongea sana, kuwa karibu. Mwenye anahuzunika sana, kuwa karibu. Si lazima, si lazima. Na kuna wale unashika tu, tuseme kulingana na utamaduni wa jamii fulani, ama tu kukaa karibu na yeye, hata kumwangalia tu, kulingana pia na utamaduni wa kwenu.
Na kuna mmoja hapa anasema, ndugu yangu bibi yake aliaga na ni mwezi wa 3 kutoka aage. Sasa yeye hushinda kwa kaburi akimuita na kuongea maneno mengi. Nifanye nini? Labda Daktari Riziki unaweza kujibu hilo.
Ule sasa anahitaji ushauri, kwa hivyo wamzungumzishe, atafute mwanasaikolojia wamsaidie hiyo process yake ya huzuni, maanake sasa inaenda ikizidi kweli, tunaita complicated grief, na itakuja mletea matatizo. Kwa hivyo ni vizuri atafute mshauri.
Lakini kama Daktari Gitau alivyosema ni kuwa kwa zile tamaduni zingine kwenda kuongelesha hiyo maiti inamsaidia mtu kuponya, lakini hii ya kwenda kaburini haisaidii.
Naam. Sasa ile imepita, maanake sasa ni miezi 3. Muda umepita na bado anafanya ile kazi ya kwenda pale kwenye kaburi, alafu anaongea mambo mengi. Kwa hivyo ile huzuni sasa umepita ile ambayo tunaita ni normal, haiko katika ile kawaida. Sasa ile sasa inahitaji ushauri.
Na Daktari Gitau, jamii inachangia vipi kumwongezea mtu majonzi? Kwa mtu anaona anakuja kusaidia, kumbe ndo anazidisha yale masikitiko katika kwa wale ambao wanaomboleza wakati huo.
Kuna wengine huwa wanaleta ile historia tuseme ya vita ya familia ule wakati. Kuna wengine tuseme kama vifo vimezidi vya ghafla. Tunasikia siku hizi mtu amesimama kwa stage, ameanguka, ameaga.
Wengine huangalia, tulishasikia hawa wakizozana, sasa wanakuja nyumbani na alikufa nini? Si wewe, si juzi mlikuwa mmegombana. Kuna watu wanaleta historia ya vita kwa wakati huu. Naomba wakati watu wanaomboleza, historia yoyote chafu isiletwe pale. Na hapo ndo naonanga pia wanasiasa wanatukosea. Manake pia wanakuja kuleta mchafuko wa siasa pale. Jamii nawaomba pia, ukiona kuna mtu pia anaongea kwa wakati huu, hasa nataka kumwongelea huyu mwenye anasema miezi 3 wako pale. Na tunaomba kama hawako mbali sana wanaweza pata nambari zetu baadaye. Manake pia tunaweza ongea naye kwa simu. Kuna jambo ataka kusema hajasema. Na watu wengi hawasikizi watu ambao wanaomboleza ama watu ambao wana huzuni.
Naam.
Maanake kama sijasema lile jambo ambalo linaletea tatizo, nitazidi kusumbuliwa na kujiuliza kwa nini. Na hapa ndo nasema unaweza pata wiki 2 kama nimeomboleza na sijapona, sijapata nafuu, kuna shida. Wiki 2 morning. Kutoka hapo tunaweza sema labda kuna kiwewe. Kiwewe sasa ni ile trauma. Imetoka kukua tu huzuni ya kawaida ama majonzi ya kawaida, imekuwa ni kiwewe. Kuna mambo mengi ambayo yamebeba, yanamsonga. Na ni kweli hapo anastahili kupewa ushauri ambao una ufanisi.
Naam. Naam, Daktari Susan Gitau, itabidi tukomee hapo. Labda kwa kifupi tunaweza kutoa nambari yako na pia Daktari Riziki aweze kutoa nambari yake, jinsi ya vile watu ambao wale watu ambao wanataka kupata ushauri watawapata kwa njia gani?
Asante sana. Wanaweza piga nambari 0722 218 447. 0722 218 447.
Naam.
Shukran, mnaweza piga 0722 34 87 53, 0722 34 87 53.
Naam, asanteni sana Daktari Riziki Kaluki, Ann Teacher ambaye pia ni mwanasaikolojia ameweza kutueleza kisa chake. Paul Wangare pia ameweza kutueleza kisa chake cha masikitiko tangu akiwa mtoto, naye Daktari Susan Gitau mwanasaikolojia pia na mhadhiri katika chuo kikuu cha African Nazarene University. Asanteni sana kwa kuweza kuchangia mada yetu ya hii leo.